Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'd walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay hatta yuhajiru. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia mazingatio yanayotokana na alhijra, na tumeona tuzungumze maudhui hii kutokana na munasaba tulionao hivi sasa, lakini kutokana na umuhimu wa maudhui hii, lakini vile vile kutokana na Waislamu wengi kutoelewa munasaba wa mwezi huu tulionao wa mwezi Muharram na hijra ya kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko mwaka 1446 Hijria, mwezi wa kwanza. Kwa maana ni kwamba tupo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Na mwaka huu wa Kiislamu ni sunna ambayo ilianzishwa na Saidna Umar radhiyallahu anhu. Haikuanzishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali Waislamu walipojikusanya wakasema mpaka hivi sasa tunatumia kalenda ya miladi hii ambayo tunasema leo ni mwaka 2024, ndiyo ilikuwa ikitumika wakati huo. Tutawezaje kukumbuka matukio muhimu ya Uislamu kwa kufuata kalenda hii? Zikaja rai tofauti kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza wa Kiislamu uwe ni pale ambapo alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa watu wengine hata tarehe ya kuzaliwa Mtume hawaikumbuki, kuna khilafu ndani yake. Wakasema basi iwe ni tarehe ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremkiwa na malaika Jibril alayhi salam, akateremshiwa Qur'an kwa mara ya kwanza katika surat Iqra. Bado ikaonekana kwamba ni tarehe ambayo haikumbuki vizuri, lakini ikaja rai na baadhi ya wanachuoni wanasema ilikuwa ni ya Umar ibn al-Khattab kusema kwamba bali tarehe 1 ya Kiislamu iwe ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina, ile iwe ndiyo tarehe 1, kwa sababu ndiyo dola ya kwanza ya Kiislamu ilisimamishwa katika mji wa Madina, na masahaba wote wakakubaliana kwamba hiyo iwe ndiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza katika historia ya Kiislamu. Kwa maana kuna miaka huku nyuma imeachwa tangu alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu alipopewa wahi akiwa na miaka 40, yote matukio yote yale sio kwa maana hayapo katika historia, yapo, lakini ile miaka ya kuhesabu kwamba dola ya Kiislamu imesimama chini ya kiongozi mmoja ilikuwa ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Madina. Kwa hii ndio sababu inayotufanya tuzungumze, tupate mazingatio machache yanayotokana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tukio la hijra ni tukio la kihistoria katika Uislamu. Ni tukio ambalo liliogeuza uso wa dunia na lilileta mabadiliko makubwa sana katika historia ya mwanadamu. Ni tukio la kuasisiwa kwa dola ya kwanza ya Kiislamu ambayo inafuata sharia za Kiislamu chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waongofu. Hili sio tukio dogo wala sio tukio jepesi. Tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, kama tunavyosoma katika vitabu vya sira, inaonekana ni kama hadithi, maelezo ya kusisimua. Lakini ukweli, kama utavaa viatu vya masahaba, kama utarudisha kumbukumbu zako ukaangalia hali ilivyokuwa wakati ule, hili sio tukio dogo, ni tukio kubwa ambalo lilikuwa linahitaji maamuzi mazito, kwa sababu swala la kuhama, kuacha nchi yako, kuacha familia yako, kuacha biashara zako, kuacha sehemu uliyozoea, unahamia sehemu nyingine ambayo ni mgeni, huna chochote, unakwenda kuwa ni mkimbizi katika ardhi ya watu, sio jambo jepesi. Mimi na wewe tunaweza tukaona ni jambo jepesi, lakini ukiwauliza watu ambao wamepatwa na matatizo ya kuhama katika maeneo yao, watakwambia kwamba sio jambo jepesi, yanahitaji maamuzi mazito. Na haya ndio maamuzi yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wachache madhaifu ambao walipewa agizo na Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuhama kutoka Makka, kuacha kila walichonacho na kukimbilia katika mji wa Madina. Hao walikuwa ni watu dhaifu. Baadhi ya wanahistoria wanasema walikuwa hawazidi hata 100. Lakini watu hawa ndio waliosababisha leo duniani tunaposema leo Waislamu wako 1.8 bilion, bilioni 1.8, imetokana na juhudi na kujitoa muhanga na imani walioifanya masahaba hao waliohama, kwa sababu walikimbiza imani yao kwenda kuilea sehemu nyingine ili leo itufikie mimi na wewe. Kwa hiyo si jambo dogo, bali ni jambo zito ambalo kila Muislamu anatakiwa alifahamu. Ndugu zangu Waislamu, katika mazingatio tunayoyapata katika hijra ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kutoka Makka kwenda Madina, kuna mazingatio mengi, lakini nimeona nichague haya machache ili mimi na wewe tuweze kufaidika na tukio hili la kihistoria ambalo lilifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Miongoni mwa mazingatio hayo, zingatio la kwanza, tuelewe ndugu zangu Waislamu kwamba dhulma haidumu. Vyovyote itakavyochukua muda mrefu, vyovyote dhalim atakavyokuwa na nguvu za kifedha, za mipango, za silaha, za watu na kila kitu, lakini madam jambo lile ni dhulma, halitadumu. Hii ni principle ambayo imethibitishwa na kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Waislamu walidhulumiwa, waliteswa, wakanyanyaswa, wakauawa, wakaadhibiwa adhabu ambazo muda hauruhusu kuzizungumza, yani kile ambacho hata kwenye akili mwanadamu hakiingii, lakini zile adhabu waliadhibiwa Waislamu waliokubali Uislamu katika mji wa Makka. Lengo na makusudio ilikuwa kuumaliza Uislamu ukiwa bado ni mchanga, kwa sababu ilionekana ni dini hatari, itakuja kuleta mapinduzi katika jamii ya kuleta uadilifu. Lengo ilikuwa ni kuuzika Uislamu kabla hujaenea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona njia bora ni kuhama na imani yake kwenda kuilea sehemu nyingine, akiwa na yakini kwamba dhulma haidumu na kuna siku moja atarudi katika mji wa Makka ikiwa dhulma imekwisha ondoka. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amerekodi kwenye Qur'an dhulma ambayo Waislamu walifanyiwa na washirikina wa Makka. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka pale ambapo walikufanyia vitimbi wale waliokufuru, liyuthbituka, ili wakucontrol, waweze kukushikilia, wakuzuie, au yaktuluk, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji wako. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wao wanafanya vitimbi lakini Mwenyezi Mungu anavielewa vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kutengua vitimbi.
Kwa hiyo Makureishi wa Maka wameweka mipango madhubuti, wamehisi ni mipango ya akili ya kudhibiti Uislamu na kuua Uislamu na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla dini hii haijaenea kwa kasi. Hii ni mipango wanapanga madhalim, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua mipango yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyetengua mipango yao. Ndugu zangu Waislamu, popote pale ambapo dhulma ipo, uwe na yakini kwamba ile dhulma ina mwisho. Ikiwa unadhulumiwa wewe binafsi, sehemu yoyote uliopo, kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu anaiona dhulma ile, na ukiwa na yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo atakayesimamia kupangua mipango ya wanaokupangia kukudhulumu. Wewe jitahidi kadri ya uwezo wako, matokeo mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio fundisho. Na hata masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawaamini kwamba wanaweza kuja kuwashinda Makuraishi wa Makka kwa mbinu walizokuwa nazo. Walikuwa hawaamini saa nyingine kwamba dini yao inaweza ikashamiri. Yani leo masahaba kama Allah atawaonyesha Uislamu ulivyoenea duniani, bila shaka sio kwamba yakini yao itaongezeka, bali wataelewa kabisa kwamba kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya ndiyo matokeo yake. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna haja ya kuthibitishiwa zaidi. Kama kunaishi katika dhulma, wewe binafsi, jamii yako, umma unadhulumika, basi uelewe kwamba dhulma hii ina mwisho pale ambapo tutakuwa tuna yakini na kumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni fundisho la kwanza. Dhulma siku zote haidumu, bali ina mwisho wake. Fundisho la pili, ndugu zangu Waislamu, ni kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha mji ambao amezaliwa, amelelewa, amekulia, sehemu ambayo wazazi wake wamezikwa hapo, ana marafiki, ana ndugu. Anaamua kuuacha si kwa mapenzi yake, anauacha kwa sababu ya kujitoa muhanga kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam imerekodiwa katika vitabu vya hadithi, kabla hajaondoka katika mji wa Maka, wakati anahama alisema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, innaki la khairu ardillah, wewe Maka ndio ardhi bora kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa ahabbu ardullahi ila Allah, na ni ardhi inayopendwa na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko ardhi nyingine yoyote. Walaula anni ukhrijt, kama mimi sio kutolewa na watu wake, ma kharajt, nisingetoka katika mji huu. Haya ni maneno yanayoonyesha uchungu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akihama Maka kwenda kuwa mkimbizi katika ardhi ya watu wengine. Lakini kwa sababu gani? Tadhiya, anatoa muhanga anachokipenda kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mwingine tunaopata ni mfano wa vijana walivyojitoa muhanga katika kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana Mus'ab ibn Umair, kijana takriban na miaka 18 19. Huyu kijana alikuwa ni kijana msomi. Katika zama zile mtu anayejua kusoma na kuandika anaitwa msomi, lakini yeye alikuwa na vya ziada. Alikuwa anajua kusoma na kuandika, alikuwa anajua lugha ya Kiyahudi, alikuwa anajua lugha ya Kifarsi, amesoma historia za tamaduni mbalimbali zilizopita, kwa sababu ni kijana alilelewa katika mazingira ya kitajiri. Mama yake alikuwa ni tajiri mkubwa katika mji wa Makka, na alimsomesha kijana wake katika shule bora na walimu bora duniani walikuja kumsomesha Mus'ab ibn Umair. Lakini baadaye kijana huyu alisilimu, akaachana na itikadi za mama yake za kishirikina. Kijana msomi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya kwanza wakati anatafuta ni mtu gani atakayetoka kuwa balozi wa Waislamu, kwenda kutafuta eneo ambalo Waislamu watahamia kwa siri kabisa. Mtume alishapanga muda mrefu anahama, kaangalia maeneo gani ahamie, mwisho akachagua Madina, Yathrib wakati ule. Akamuita Mus'ab kwamba kijana, nakutuma katika kazi ngumu, kazi inahitaji ujasiri, kazi inahitaji elimu, kazi inahitaji juhudi, kwenda Madina kuwa balozi.
Tuna nia sisi Waislamu kuhamia kule, lakini watu wa kule wote ima ni Mayahudi au Manasara au washirikina, hamna Muislamu kule. Tutaona kuishi vipi sisi? Tunakutuma wewe kwa sababu unayo lugha, una uwezo. Taban, haya maneno ninayozungumza sio maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanachuoni wa Kiislamu walipozungumzia kwa nini amechaguliwa Mus'ab ibn Umair, walielezea maneno haya kwamba Mtume aliangalia vigezo hivi akaacha masahaba wengine wakubwa wanaofahamika, labda wanaheshimika, lakini alimchagua Mus'ab kwa sababu ya elimu yake, na bahati nzuri naye alikuwa na sura nzuri inayokubalika kwa watu. Mus'ab akaondoka katika mji wa Makka kwenda ugenini. Kazi ngumu, kuwa ni balozi, lakini vile vile kuwa ni jasusi, lakini vile vile kuwa ni daia atakayewalingania watu mmoja mmoja kwa siri katika nyumba zao kuhusu Uislamu. Mwaka wa kwanza anapata takriban watu sijui 50, mwaka wa pili watu 80. Kila anaowapata anawaelekeza kuja kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kuchukua makubaliano. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamua kuhama kwenda Madina. Zaidi ya nusu ya watu wa Madina ni Waislamu, waliobaki ni Mayahudi na Manasara na baadhi ya wanafiki ambao walikuwa hawataki wajulikane. Kazi imefanywa na kijana mmoja msomi wa Kiislamu kufanya mazingira salama ya Waislamu kuhamia katika eneo lile. Leo wewe kijana wa Kiislamu jiulize, unaofanyia nini Uislamu? Una miaka 18, 19, 20, 25, 30. Kitu gani cha muhimu katika maisha yako ambacho umekisacrifice, umekitoa muhanga kwa ajili ya dini yako? Kitu gani? Watu wanajitoa muhanga katika vitu vya ajabu kabisa, lakini sio katika Uislamu. Kama vile Uislamu na wenyewe wataushughulikia wenyewe, wakati Uislamu ni wa kwetu wote, na hasa vijana, na hususan kijana wewe uliyosoma. Leo angalia ndugu zetu waliosoma, wameajiriwa maserikalini, katika makampuni ya umma ya binafsi. Waangalie wao na Waislamu wapi na wapi. Anaridhika yeye kwa amevaa tai yake, suti na tai, yuko pale kwenye ofisi sijui ya TRA, yuko pale benki, yuko pale mhasibu, sijui yuko pale, hana habari na Uislamu kabisa. Mpaka astaafu miaka 60, amechoshwa, amenyonywa, amekamuliwa kabisa, ndio anakuja sasa msikitini, anataka nafasi ya uongozi achangie. Utachangia nini shekhe? Ushachoka kabisa wewe. Unachangia nini? Wakati ambao Mwenyezi Mungu anahitaji juhudi zako, nguvu zako, una uwezo wa kubuni, una uwezo wa kufanya, ulitumikia mambo mengine, ulitumikia tumbo lako na familia yako, ambayo vile vile ni ibada kama utakuwa umeweka nia nzuri. Lakini ndugu zangu, tuna tatizo kubwa la ndugu zetu wasomi kutojihusisha na masuala ya Kiislamu. Wao ni kulalamika tu. Nyi wana Waislamu bwana, tumezidi sisi, tunajenga msikiti 30 kwa 30 tu. Chukueni maeneo makubwa, jengeni. Sasa wewe ndio uko kwenye kitengo cha ardhi, umefanya nini? Umewashauri nini Waislamu? Jamani, kuna maeneo yanapimwa, mimi nitawasaidia tukapime kule eneo kubwa. Lakini wewe kulaumu tu kama vile dini haikuhusu. Lakini tumwangalie Mus'ab ibn Umair, kijana msomi ambaye angeweza kusafiri kwenda sehemu yoyote na akapata kazi nzuri tu, lakini ameamua kufanya kazi ya kuweka mazingira mazuri ya Uislamu, na Waislamu wanahamia katika mji wa Madina kwa juhudi alizozifanya Mus'ab ibn Umair. Subhanallah, ndugu zangu, huyu kijana alikuja akafariki katika vita vya Uhud baina ya Waislamu na washirikina. Waislamu waliuawa wengi na washirikina waliuawa wengi vile vile. Na katika vita vile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi waliuawa, mmoja wao akiwa ni Mus'ab ibn Umair. Rudi Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, aina Mus'ab? Wanakwenda kumtafuta Mus'ab, wanamkuta amekufa shahidi na mapanga na mikuki katika mwili wake. Imechukuliwa nguo ya kumfunika Mus'ab ibn Umair, imekosekana shuka ya kumfunika. Ikifunikwa kichwani, miguu inaonekana, ikipelekwa miguuni, kichwa kinaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyanyua, akampakata na akasoma aya ifuatayo: minal mu'minina rijalun, katika Waislamu kuna wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi. Faminhum man qada nahba, miongoni mwao ni katika waliofariki. Wa minhum man yantadhir, na wako ambao wanasubiri njia hiyo hiyo. Wama badalu tabdilan, lakini hawakuwahi kubadilika.
Yote anamzungumzia Mus'ab ibn Umair. Na hatimaye Mus'ab akazikwa. Lakini baada ya juhudi kubwa aliyoifanya katika umma wa Kiislamu. Huyu ni kijana msomi wa Kiislamu. Mama Ummu Salama wakati anahama alikuwa na mtoto wake anaitwa Salama. Huyu alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuolewa baadaye. Lakini wakati wanahama Makureishi walimzuia. Wakamwambia huwezi kuondoka na mtoto wetu bwana. Nenda wewe peke yako. Na wakaanza kunyang'anyiana yule mtoto, kwamba huyu mtoto anatakiwa abaki Maka, mpaka wakanyofoa mkono wa mtoto yule. Na mama akaondoka bila mtoto wake, akahama kwenda Madina. Lakini baada ya muda akarudishiwa mtoto wake na mume wake akamfuata, lakini ilikuwa ni baada ya muda. Fikiria mama kumwacha mtoto wake mdogo kwa ajili ya kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba anaitwa Suhaibu Rumi. Huyu ni Mrumi. Alikuja katika mji wa Maka kama mtumwa. Akaanza akaingia biashara, akatajirika, akawa ni tajiri mkubwa katika mji wa Maka. Siku wanahama, wanamzuia Makureishi wa Maka, anamwambia ya Suhaib, wewe Suhaibu, jita ulikuja hapa Sualuk, mtu hohehahe kabisa, muhuni muhuni tu. Leo una mamali, umejaza ngamia karibu ngapi, unahamisha mali yako ambayo umeichuma katika mji wa Maka. Huwezi kuondoka hapa. Suhaib akasema mnanihitaji mimi, mnahitaji mali yangu. Wakasema wewe hatukuhitaji, kama unataka ondoka, bakiza mangamia yako hapa. Akasema khalas, kweli. Akaacha biashara zake zote, mali yote aliyoichuma, akaenda katika mji wa Madina, hata shilingi hana. Nani yuko tayari kusamehe mali yake kwa ajili ya dini? Lakini Suhaibu Rumi aliacha kila kitu, akaenda maskini. Hao ndio watu ambao wamesacrifice. Hapa tumekuta kijana msomi, tumemkuta mwanamke wa Kiislamu, tumemkuta mfanyabiashara wa Kiislamu. Wote hawa wamejitoa muhanga kwa ajili dini kutufikia mimi na wewe leo hapa Iringa. Mazingatio ya tatu ndugu zangu ni zingatio la kupanga. Dini ya Kiislamu ni dini ya kupanga, sio dini ya kukurupuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mfano bora tulioonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhamisha Mtume sallallahu alaihi, alimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, akampeleka Falastini katika safari ya Isra na Mi'raj. Akamtoa Falastini akampeleka mpaka mbingu ya saba katika usiku, katika sekunde za usiku. Na alfajiri anaamka kitandani kwake, amepanda kipando kilichokuwa bora kabisa. Hivi Mwenyezi Mungu alishindwa kumpelekea kipando Mtume Makka, akamhamisha kwenda Madina yeye na familia yake kupitia kipando cha Buraqi, kipando chochote kile? Ilishindikana? Haishindikani kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini alimwekea ahame kama wanavyohama masahaba wengine? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema na kutufundisha sisi Waislamu jinsi ya kupanga. Mtume alipanga kwamba atahama, akamtuma balozi kuandaa mazingira, akakaa kwanza kuandaa njia za kuhama, akapanga barabara atakayopita itakayokuwa tofauti, akatafuta rafiki atakayeambatana naye, akatafuta kipando atakachokipanda, akatafuta mtu atakayeletea chakula kwenye pango atakapokaa siku tatu, mtu atakayefuta njia za miguu yao isionekane. Kila kitu kilikuwa kimekuwa plan. Huu ndio Uislamu. Uislamu ndugu zangu ni dini ya kupanga, ni dini ya strategic plan. Sio huu msemo sio wa kizungu, ni wa Waislamu, lakini tumewachia wazungu. Sababu gani? Sisi hatutekelezi katika mambo yetu. Ni lazima tuwe na mipango yetu katika maendeleo yetu na katika mambo yanayokuja huko mbele. Hili zingatio la tatu ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, zingatio la nne ambalo tunalipata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu kuhama maasi. Sasa hivi hakuna hijra kwa maana hiyo, lakini hijra ambayo tulifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema almuhajir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuhajir man hajara ma naha Allahu anhu, mwenye kuhama ni yule ambaye anahama kutoka katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kwenda katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hijra tulionayo sasa hivi ndugu zangu Waislamu, katika mazingatio tunayapata katika mwezi huu wa Muharram, tujitahidi kuhama maasi. Kama umezama katika wimbi la uzinifu, fanya hijra, oa mke mmoja hakutoshi, ongeza, umeruhusiwa, lakini usiende katika zina. Hama zina kwa wanawake na wanaume. Kama upo katika wimbi la ulevi, hama, weka maamuzi ya kutoka katika huko, nenda katika mambo ya kheri, shirikiana na watu wa kheri.
Kama marafiki zako ni waovu, wanakuamrisha dunia tu, kila siku mazungumzo ni wanawake, pombe, sijui nini, achana nao. Tafuta marafiki watakaokuamrisha kuswali, kufunga sunna, watakaokuhamasisha darsa. Wahame wale, nenda katika eneo jingine. Kwa hiyo kuhama ni kutoa maamuzi mazito, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maamuzi hayakuwa mepesi. Na mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tutoe maamuzi mazito ya kuhama maasi. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu katika mwezi huu Muharram, katika azma tutakaiweka, tunahama kutoka katika hali mbaya tulionayo, tunahama katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunajisogeza, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ewe mwanamke wa Kiislamu ambaye unatembea ukiwa hujajistiri, elewa kwamba kila hatua moja unaitumia unalaaniwa. Hama kutoka katika hali hiyo, jistiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hama katika maeneo ambayo yanakusababishia kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu tulionao, mwezi Muharram, kuna sunna ambayo iko mbele yetu na ni muhimu sana tukazinduana kuhusiana na sunna hiyo, nayo ni sunna ya kufunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, inaitwa Ashura. Hii ni sunna ambayo imesisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na imerekodiwa katika vitabu vya hadithi. Katika hadithi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, siyamu yaumu Arafa, mtu kufunga siku ya Arafa ile ya Dhulhijja, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Mwenyezi Mungu atakayefunga funga ile ya Arafa, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja. Wasiyamu yaumu Ashura, ama mtu atakayefunga siku ya Ashura tarehe 10 mwezi wa kwanza Muharram, ahtasibu ala Allah, natarajia atapata malipo kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sanata allati qablah, ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Hii ni fadhila kubwa ndugu zangu. Funga siku moja, madhambi yako madogo madogo yote uliyoyafanya katika miezi yote 11 iliyopita, Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe. Ofa kubwa sana ambayo haipaswi mimi na wewe ndugu yangu Waislamu tuikose. Na sababu ya kufunga siku ya Ashura imesimuliwa katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema qadima an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina katika hijra, faraa al-yahuda tasumu yawm Ashura, akawakuta Wayahudi wanafunga siku ya 10 ya mwezi Muharram. Faqala ma hadha, akauliza kwa nini? Qalu hadha yawmun salih, wakamwambia hii ni siku njema. Hadha yawmun naja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwaokoa Banu Israil kutokana na adui wao ambaye alikuwa nani? Firaun. Fasamahu Musa, Musa alayhi salam akafunga kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuokolewa. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Kwa hiyo na mimi vile vile nitaifunga siku hii. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile na akaamrisha Waislamu waifunge. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliwaambia masahaba, kama nitakuwepo mwaka unaokuja, la asumanna tasua wa Ashura, kama nitakuwepo mwaka unaokuja nitafunga siku ya 9 na siku ya 10 kwa ajili tu ya kukhalifiana na nini, nafunga ya Mayahudi. Kwa hiyo ni moja katika sunna vile vile mtu kufunga tarehe 9 na kufunga tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tujitahidi, Allah akitupa nguvu na uhai, kufunga katika masiku hayo yanayokuja. Lakini angalizo ndugu zangu, katika siku hiyo ya Ashura kuna mambo mengi yanajitokeza. Kuna watu utakuta katika mwezi huu, katika tarehe hiyo 10 wanaomboleza, wanatoka na majeneza barabarani, wanavaa nguo nyeusi, saa nyingine wanajipiga kifuani na hii haina uhusiano wote na ibada hii ndugu zangu. Wao na imani yao, wanafanya imani yao, lakini haya mafundisho ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kile wanachokifanya ni maombolezo na huzuni ya kifo Cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein. Na inshallah Mungu akitujalia, kutupa na afya, tutakuja kuzungumzia matukio yaliyotokea ya kuuawa kwa Hussein, ili Muislamu aweze kuelewa na kupambanisha kati ya hivi vitu viwili kwamba havina uhusiano. Tarehe 10 ile haina uhusiano na ibada ile ambayo wao wanaifanya, ile ni imani yao, lakini imani ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kufunga katika siku ya 9 na siku ya 10. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.